Yesu asifiwe na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa na share neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali. Sasa na Bwana anavyonijalia. Kama wewe ni mgeni au bado hujasubscribe, naomba subscribe, share, like and comment, na Mungu akubariki sana. Leo namshukuru Mungu, naendelea na kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 kumwangalia Mfalme Jehoshaphat na mambo ambayo yalitokea ambayo na sisi tukijifunza tunaweza tukafaidika. Na leo tunaenda kuangalia mistari miwili tu, nao ni mstari wa 19 na mstari wa 20. Na neno la Mungu linatuambia kwamba katika sehemu hii ya 4, na Walawi na wana wa Wakohathi na wana wa Wakorahi wakasimama wakamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Hii ni baada ya kusikia Bwana anawaambia kwamba wajipange, wasimame, wakauone wokovu. Kwa hiyo walichokifanya, reaction yao kwa kile ambacho wamekisikia kwa Mungu ni kumsifu Mungu. Je, sisi tunapolisikia neno la Mungu limekuja, maana hapa ni neno la Mungu tu limekuja, sio kwamba wameshauona wokovu, sio kwamba adui zao wameshapigwa. Ni neno la Mungu limekuja linawaambia kwamba wasimame wakauone wokovu, wakasimama na kumsifu Bwana Mungu wa Israeli. Hii imenifundisha mimi kitu kikubwa sana. Tena inasema kwa sauti kuu sana kwamba tunapolisikia neno la Mungu limekuja kutu encourage, kutu comfort, kutusaidia, hebu tumsifu Mungu, tunatuliamini neno lake. Mstari wa 20 inasema wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa, na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni ninyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndiye atakayethibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakapofanikiwa. Kwa hiyo hapo kitu gani ambacho ni muhimu ambacho tunajifunza kutoka kwa Jehoshaphat? Wengine sisi Mungu ametuweka ni kama viongozi, ni watu wa kuencourage wengine. Kwa hiyo huyu Jehoshaphat alichukua nafasi yake kama kiongozi, kama mfalme, kuwatia moyo wengine, kuambia mwaminini Mungu. Unajua sisi tumeitwa, neno la Mungu linatuambia katika Ufunuo, ametuita sisi ni makuhani na ametuita sisi kama wafalme. Na sisi kama makuhani na wafalme katika nafasi mbalimbali, kuanzia majumbani kwetu, maofisini, kwenye biashara, mahali popote tunapokuwa kwenye ukoo wetu, hebu tuwe na tuchukue hiyo nafasi ya kuwaambia wengine wamwamini Mungu, kwa sababu watakapomwamini Mungu ndio mambo yatathibitika. Na tunaona umuhimu wa kuwa na imani tunapolisikia neno la Mungu, na neno la Mungu, imani haiji bali kwa kulisikia neno la Mungu. Mungu awabariki. Subscribe, share, like and comment. Tukutane wakati mwingine. Amen.